Ya vie na nga, ozali Nzambe, obongani te, ozali Nzambe, ozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga, ozali Nzambe, obongani te. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, wewe
Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki.
Oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
haubadiliki.
Wewe ni Mungu haubadiliki.
Oh, wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu haubadiliki.
Wewe ni Mungu haubadiliki. Ozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, obongani te. Ozali Nzambe,
Ozali Nzambe,
Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, yobongani te. Ozali Nzambe, ozali Nzambe, Nzambe ya vie na nga. Ozali Nzambe, yobongani te. Asante Mfalme, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu wa siku zote, Mungu wa wakati wa shida, Mungu wakati wa furaha. Hata wakati Meshaki, Shadraka, Abednego walikuwa wanapitia shida, ulikuwa tu Mungu. Hata ulipookoa ndani ya tanuru ya moto, ulikuwa tu Mungu. Hata wakati wengine wanapitia shida, unaona kama unawaacha, wewe ni Mungu tu. Unajua ndio unafanya usiku na mchana kwa ajili ya mwanadamu. Acha mioyo yetu izidi kukuinua wewe, acha mioyo yetu izidi kukusifu wewe, acha mioyo yetu izidi kutarajia katika mambo yote. Baba, naliacha mikononi mwako kama vile chombo tu, unitumie Baba. Mwili ni dhaifu, lakini roho ni radhi kwa kuweza kufanya leo kwa mapenzi yako. Nitie nguvu Bwana katika safari hii, nitie nguvu Bwana. Kumbuka dada pale, kumbuka mama pale, kumbuka kijana pale, watie nguvu katika safari hii. Acha kila mmoja akuone mahali pote anapokuwa, ajua kwamba unabaki Mungu na utafanya kwa mapenzi yako. Watazamaji wetu online nimewabarikisha kupitia uwezo wa Yesu Kristo. Waliokuwa mahali hapa nimewabarikisha kupitia uwezo wa Yesu Kristo. Walio katika mji wa Buffalo ambao ni washirika wetu na leo hawakufika sababu ya mambo moja ama nyingine, nimewabarikisha wote kupitia uwezo wa Yesu Kristo. Mahali pote unapokuwa, wema wa Bwana upate kuzingirika. Wema wa Bwana, Roho Mtakatifu jitukuze mahali pale mtu yote iko anafuata programu hii. Wema wako Baba ujitukuze juu ya maisha yao, na kemea shetani na mambo yake yote isifanikiwe tena kwa jina Yesu Kristo. Utawala ni wako milele na hata milele kwa jina Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi namshukuru Mungu sababu uko pale. Mkalimani wangu hayuko siku ya leo, lakini pamoja na yote Mungu anabaki mwema.
Amen.
Mkalimani wangu hayuko siku ya leo. Na naona kuna mtu anasema atajaribu kuwa mkalimani. Basi umwelewe tu, tuko nasonga polepole.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Nataka nisome Biblia katika kitabu ya Marko. Marko, kama uko na Biblia yako iko kwa simu ama iko kwa digital, uweze tu kufungua tuweze kusoma Marko 16,
Mark 11,
16,
Mark 16,
Marko 16,
Mark 16.
nitasoma mstari ya 16 mpaka 18.
I'll read 16 to 18.
Kama uko pale fungua pamoja nami.
If you're there, read with me.
Marko 16,
Mark 16.
tasoma kuanzia 14 mpaka 18.
I'll read from 14 to 18.
Kama uko pale sema amen.
Amen.
Ninasoma katika jina la Yesu Kristo.
I'll read in Jesus' name.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, Asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuwafisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya. Amen.
Afterward he appeared unto the 11 as they sat at meat, and upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen. And he said unto them, Go ye into all world and preach the gospel to every creature. He that believeth and is baptized shall be saved, but he that believeth will not be saved. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Napenda kuhubiri sana.
I like to preach.
Napenda kuhubiri sana kuliko kila kitu.
I like to preach more than anything.
Napenda vitu vingine ndio, lakini kuhubiri napenda sana.
I love everything else, but preaching, I love a lot.
Amen.
Amen.
Ujumbe wangu siku ya leo.
My theme today,
Ujumbe wangu siku ya leo inasema ishara za ufufuo.
my topic today, it says, signs of resurrection.
Ishara za ufufuo.
Signs of resurrection.
Ama niendelee kupanua mpaka.
Let me try and enlarge.
Maajabu katika ufufuo wa Yesu Kristo.
Miracles in resurrection of Jesus.
Maajabu katika kufufuka kwa Yesu Kristo.
Miracles in resurrection of Jesus Christ.
Niseme tu hiyo kwa Kiswahili nyingine.
Let me say it in different words.
Miujiza katika kuzaliwa kwa Yesu.
Miracles in the birth of Jesus.
Manake katika Kiswahili tunaweza kusema ishara, tunaweza kusema ni maajabu, tunaweza kusema ni miujiza.
In Swahili, we can say miracles, miracles, miracles.
Basi baada ya Yesu kuzaliwa kuna miujiza iliendelea.
After Jesus was born, there was a lot of miracles that happened.
Na ile miujiza ndio inanifanya wewe na mimi tuwe kanisani.
And those miracles, that's what made me and you to be in church.
Haleluya.
Amen.
Tunaamini ya kwamba Yesu hutenda miujiza.
We believe that Jesus does miracles.
Na anatenda siku kwa siku.
And he does every day.
Na anatenda kwa kusudi moja tu, sababu watu wamwamini.
And he does for one reason. So that people can believe him.
Amen, amen.
Amen.
Siku moja watu wakamwendea Yesu.
One day, people went to Jesus and they tell him,
Wakamweleza, tunataka tuone miujiza kwako.
we want to see miracles.
Tunataka tuone ishara kwako.
We want to see signs.
Tunataka tuone mambo yenyewe hatujawahi kuona ili tupate kukuamini.
We want to see things that we have never seen so we can believe in you.
Haleluya.
Amen.
Walimwendea Yesu.
They went to Jesus.
Wakamweleza, tunataka tuone ishara, miujiza ambao utatenda ili tukuamini.
They said, we want to see signs, miracles that you will do so we can believe in you.
Hiyo ndio sababu siku ya leo mtu akiwa kanisani anakaa tu akiangalia miujiza itatokea ama hapana, itatokea hapana.
So that's the reason we are here. People are in church. They sit looking. Miracles will happen or not. It will happen or not.
Hata wakati mwingine mtu anakuja aombewe, badala afunge macho
Sometimes people come to so they can pray for them. For them to, instead of them closing their eyes,
akamilishe kama Mungu wao anamsikia.
to make sure God is hearing them,
Hapana, yeye anafungua macho, eko naangalia, anaangalia huko, anaangalia huko.
they just decide to open their eyes. Just looking around, looking around, looking around.
Unajua anaangalia nini?
You know why they are looking?
Anataka miujiza.
They want to see miracles.
Haleluya!
Amen.
Anataka one miujiza.
They want to see miracles.
Asipoona miujiza, anasema hapa ni kama Mungu hayuko.
If they don't see miracles, they say, it's like this is not, God is not there.
Haleluya! Mungu yuko.
God is there.
Mungu yuko.
God is there.
Unajua jibu Yesu aliwapatia?
Do you know what answer Jesus gave them?
Akasema hamtaona tena miujiza.
He said, you will not see no miracles again.
Miujiza mliona wakati wa Musa.
You saw miracles during Moses.
Wakati wa Musa alikuwa anaweka fimbo yake chini
During Moses, he used to put his stick down and it turned into a snake.
na inageuka kuwa nyoka. Wakati wa Musa alienda kwa bahari, akanyosha fimbo yake kwa bahari, bahari ikawa damu.
During Moses, he went to the river, he stretched his stick onto the river, and the river turned into blood.
Mliona miujiza wakati wa Musa na hamukuamini.
You saw miracles during Moses, and you did not believe.
Miujiza ilikuwa mingi.
Miracles were too many.
Hata Joshua alikuwa anapigana vita, anasema jua simama, jua inasimama, na anaendelea kupigana vita.
Even Joshua, he was fighting battles. And he said, the sun stopped. And it stopped. And he continued to battle.
Anasema vita haitaisha
And he said the fight will not finish if the sun does not come down.
kama jua haitaanguka. Na wakati ule jua ilisha kusimama,
And that time, the sun was it stopped.
yeye anapigana tu, usiku haikuje,
And he kept fighting. The night did not end.
masaa iendelee, yeye anaendelea kupigana.
Time did not finish. And he kept fighting.
Haleluya!
Amen.
Ilikuwa ni muujiza.
Was miracles.
Na watu wa mioyo migumu
And people that have had heart, they did not believe.
hawatukuamini, hawakuamini.
They did not believe.
Na Yesu akawaelezea miujiza hamtaiona tena.
And Jesus told them, miracles, you will not see them again.
Ile muujiza moja imebakia ni kama ile mliona wakati wa Yona.
The only miracle you will see is only the one that you saw like during Jonah.
Aliingia ndani ya tumbo ya samaki,
He went into the stomach of the fish, in the stomach of fish, and he stayed in there for 3 days, and he was alive.
ndani ya tumbo ya samaki akakaa hapo siku 3 akiwa hai, na alipotoka nje alikuwa mzima.
And when he came out, he was still alive.
Muujiza, muujiza, maajabu, ishara.
Miracles. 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 Miracles.
Mimi sijui Yona alikuwa ndani ya samaki namna gani.
I don't know how he ended up in the fish.
Mimi napenda kuelezea watu, ukiangalia tu samaki, huyu jamaa alikuwa mwenye kulala, alikuwa mwenye kupiga magoti, alikuwa mwenye kusimama, lakini Yesu anasema alikuwa ndani ya tumbo ya samaki siku 3.
When you look at the fish, was he sleeping? Was he kneeling down? Was he standing? But Jesus said he was inside the fish for 3 days.
Akasema hivyo hivyo mwana wa Mungu atakaa kaburini
He said the same way the sons of Jesus will stay under the tomb for 3 days and will be resurrected alive.
siku 3 na atatoka mzima. Haleluya! Muujiza.
Miracles.
Muujiza wa kwanza, muujiza wa kwanza ni Yesu kutoka kaburini.
First miracle. First miracle, Jesus being resurrected from dead.
Hiyo ni kitu tunahitaji kuamini, sababu mpaka siku ya leo kuna watu hawajaamini ya kwamba Yesu alitoka kaburini.
It's something you need to believe. Because until today, there's people that still don't believe that Jesus was resurrected.
Acha nikueleze, kama tunahubiri ni sababu Yesu hayuko kaburini tena.
Let me tell you, if we preach, it's because Jesus is not in the tomb again.
Kama tunahubiri ni sababu Yesu alitoka kaburini, hayuko tena kaburini, eko mzima, mwili na nyama yake alitoka.
If we preach, it's because Jesus was resurrected. He's no more in the tomb. He's alive. Body and flesh.
Haleluya!
Amen.
Jambo la pili, watu walienda kaburini, wakaenda wamuone akiwa ndani analala.
Second thing, people went to the tomb to see that Jesus is laying in there.
Mmoja Maria Magdalene
One of them, Magdalene.
alipofika huko akaangalia Yesu hayuko, mwili wa Yesu hauko, na alienda akampake mafuta
When she arrived there, she looked around. Jesus was not there. The body of Jesus was not there. She went there so she can put oil onto him
na mpake jua asiharibike.
so that he doesn't get bad.
Lakini akafika mwili wa Yesu, Yesu hayuko tena kaburini.
But when she got there, the body of Jesus was not there. Jesus was no longer in the tomb.
Na kama hayuko tena kaburini, hiyo ni muujiza.
If he's no longer there, that's a miracle.
Unataka kuona muujiza?
Do you want to see a miracle?
Amini kama Yesu alitoka kaburini.
Believe that Jesus was resurrected.
Hiyo ndio jambo la kwanza.
That's one thing.
Jambo la pili, unapoamini ya kwamba Yesu alitoka kaburini,
The second thing, when you believe that Jesus was resurrected,
uamini ya kwamba alikufa sababu yangu.
believe that he died because of you.
Watu wanataka miujiza.
Do you want miracles?
Watu wanataka miujiza.
You want miracles.
Muujiza wa pili ni kuamini Yesu Kristo.
The second miracle, believe Jesus Christ.
Muujiza wa pili katika maisha ya mtu yeyote
The second miracle in your life is to believe Jesus Christ.
ni kuamini Yesu Kristo. Ukiniona mimi ni Mkristo, hiyo ni muujiza.
If you see me as I'm a Christian, it's a miracle.
Tukikuona wewe ni Mkristo, tunaona wewe, hiyo ni muujiza.
If I see you, you are a Christian, that's a miracle.
Sababu kuna watu hawaokoki, kuna watu hawaamini, hawawezi kuamini Yesu Kristo.
Because there's people that don't believe. They don't trust. They cannot trust Jesus.
Basi kuamini Yesu Kristo ni muujiza wa pili.
Believing in Jesus is a second miracle.
Unatafuta tu miujiza.
You're looking for miracles.
Kama hujaamini ya kwamba Yesu alikuwa kaburini akatoka,
If you don't believe that Jesus was in the tomb and he was resurrected, you will never see any miracle.
hakuna muujiza. Haleluya.
Amen.
Nafikiri kuna mtu hajanielewa vizuri.
You do not understand me.
Muujiza wa kwanza katika maisha ya mtu yeyote
The first miracle in any person's life
ni kuamini ya kwamba Yesu Kristo aliingia kaburini na akatoka mzima.
is to believe that Jesus went in the tomb and he came out alive.
Hiyo ni muujiza.
It's a miracle.
Muujiza wa pili ni kuamini ya kwamba alikufa na kufufua kwa sababu yangu.
The second miracle is to believe that he died and resurrected because of you and me.
Hiyo ni muujiza wa pili, na ndio ishara inaambatana na kufufua kwa Yesu Kristo.
It's the second miracle. It's the signs that Accompanies the resurrection of Jesus.
Sababu Wayahudi walipomuua Yesu
Because Jewish people, when they killed Jesus, they thought when they kill him, he's going to stay in the tomb.
walijua wakimuua atabaki ndani ya kaburi, hatatoka tena.
He's not going to resurrect it.
Basi kutoka kwa Yesu kaburini, hiyo ni muujiza.
Him coming out of the tomb, it's a miracle.
Haleluya!
Amen.
Hiyo ni muujiza.
It's a miracle.
Na kama ni muujiza, lazima tuelezee watu ya kwamba Yesu hayuko tena kaburini, amekwisha kutoka.
And if it's a miracle, we have to tell people that Jesus is no longer in the tomb. He has already resurrected.
Jambo la tatu ni kwenda kutangaza habari ya Yesu Kristo.
The third thing is to preach God's gospel.
Unataka miujiza?
Do you want miracles?
Unataka miujiza?
Do you want miracles?
Ufufuo wa Yesu Kristo ni muujiza.
Resurrection of Jesus is miracle.
Kuamini Yesu Kristo ni muujiza.
Believing in Jesus is a miracle.
Jambo la tatu ni kutangaza habari ya Yesu Kristo.
The third thing, preaching the gospel of Jesus is the miracle.
Ukitangaza habari ya Yesu Kristo, hiyo ni muujiza kwangu, kwa watu wengine, sababu watu wengine hawaamini kama alifufuka,
If you preach the gospel, it's a miracle to me and to other people. Because other people do not believe he was resurrected.
lakini wataamini namna gani?
But how will they believe?
Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaelezea, endeni mkatangaza habari hii kwa watu wote.
The Bible says, Jesus told them, go preach this gospel to all the people.
Maana yake kutangaza habari njema ni ishara ya ufufuo.
Preaching this gospel is a sign of resurrection.
Inamaanisha kama Yesu angefufuka hakungekuwa habari ya kutangaza.
If Jesus was not resurrected, there was never going to be anything to preach.
Unajua mahali pale injili ilianzia, watu wa kwanza walitangaza.
Do you know where the preaching started? The first people that preached,
Haleluya!
Amen.
Ni maskari.
soldiers, soldiers, soldiers,
Maskari. Ambia mtu maskari.
Askari.
Oyo maskari wakubwa waliwaweka kwa kaburi.
soldiers, elders that was put on the tomb.
Wakaweka kwa kaburi.
They put him on the tomb.
Wakasema nyinyi mubakie hapa, muangalie wanafunzi wake wasije wakamwibe,
Stay there. Look. His disciples, so they don't steal him.
sababu wakimuiba hii uongo itakuwa mbaya sana.
Because if they steal him, it's going to be a bad lie.
Mwe mubakie mwanze kuangalia.
Keep watching him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maskari wanakuwa wazuri sana, wengine na mabunduki yao, sijui mabunduki walikuwa wanaangalisha kwa kaburi ama walikuwa wanaangalia kule watu watatokea, wakiwa weko naangalia tu, wakiwa naangalia, wanaangalia, tunataka kuua mtu ule atakuja kujaribu kutoa Yesu pale.
They are very good soldiers. Some of them have guns. I don't know which side they were holding their guns or looking where people are going to come from. They kept looking, looking, looking. We want to kill somebody that's going to try and remove Jesus there.
Lakini habari njema ya Yesu Kristo ambayo inapaswa kutangaza ulimwengu wote, ambayo ni muujiza, ukaanzia kwa maskari.
But the good news of Jesus that's supposed to be preached worldwide, which is a miracle, it started with the soldiers.
Hawa maskari walikuwa tuweko na linda, kukatokea tetemeko,
These soldiers were just guiding. There was a
tetemeko, tetemeko, kukatokea tetemeko na upepo ukatokea.
tremble, earthquake, earthquake, and wind.
Na ilipotokea maaskari wakaanguka kama vile kufa.
When it came, the soldiers fell down like dying.
Walipoanguka kama vile kufa, walipoamuka wakasema, mguu niokoe.
When they felt like dying, by the time they woke up, they said, my feet saved me.
Wakakimbia, wakakimbia, wakakimbia.
They ran away. They ran away. They ran away.
Walipofika kwa mgini, wakawauliza ni nini?
When they got in the city, they asked them, what is going on?
Amefufuka.
They say it's risen.
Ile mambo tumeona kule hatujawahi kuiona.
What we have seen there, we have never seen.
Kulitoka upepo mkubwa, kulitoka tetemeko, hata sisi tulikuwa karibu kufa.
There was a lot of wind. There was earthquake. Even as we were almost dying.
Hivi mnatuona tuko wazima, ni muujiza.
But if we're still alive, it's a miracle.
Ambia mtu ni muujiza, ni muujiza.
It's a miracle. It's a miracle.
Wakaanza kutangaza habari ya kwamba huyu mtu hayuko tena kaburini, huyu mtu ametoka kaburini, hata sisi hatungeweza kumzuia.
They started preaching the gospel that this person is no longer in the tomb. He's already out of the tomb. Even as we could not stop him.
Wakaanza kuzunguka na kuelezea watu,
They started going around and telling everybody, he's no longer there.
huyu mtu hayuko tena kaburini, hatujue vile anatoka.
We don't know how he came out.
Kulikuwa mambo ya ajabu, mambo ya kushangaza.
There was a lot of difficult things that we could not tell.
Wakaitwa na wakubwa wa nchi, wakawaita, wakawaita, wakasema tunawapea pesa, na hii pesa tunawapea, msiongee tena.
They called them by the elders of the city. They called them. We're going to give you money. And this money, don't say anything.
Napenda sana kufurahia maneno. Maskari walipopewa pesa, najua ilikuwa wakati sio wa mshahara,
When they gave them money, I know it was not the time for people to get paid.
na kama wanampatia mtu pesa anazoeaka kunywa pombe,
And when you get money and you're used to drinking, you run and go drink.
mara moja akimbia kwenda kunywa pombe. Kama anazoea kuchoma nyama kama rafiki yangu fulani, mara moja anakimbia kuchoma nyama.
If you like to eat meat, you go and do barbecue.
Sasa wanaanza kushangaa, huyu askari Hatapokea mshahara.
They started looking around. This soldier did not receive any payment.
Na mbona anaanza kunywa pombe siku ya leo?
Why are they drinking?
Mbona iko nachoma nyama siku ya leo?
Why are they having barbecue?
Askari alieleza mwenzake, usiambie mtu amefufuka.
They say, don't tell anyone. It's risen.
Usiambie mtu amefufuka.
Don't tell anyone. It was risen.
Muujiza.
Miracles.
Muujiza.
Miracles.
Injili ikazidi kusonga mbele.
The gospel kept going forward.
Nakwambia mambo ya jambo la kwanza, ufufuo wa Yesu Kristo ni muujiza.
I tell you one, the first thing, resurrection of Jesus is a miracle.
Jambo la pili, kuamini kama amefufuka ni muujiza.
The second thing, believing that he was risen, it's a miracle.
Jambo la tatu, kutangaza habari njema.
The third thing, preaching the gospel.
Kama unaanza kutangaza habari njema, unafanya mapenzi ya Mungu.
If you start preaching the gospel, you do the will of God.
Njoo Yesu akawaeleza ya kwamba mkatangaze habari njema.
Jesus told them, preach the gospel.
Ni habari gani nilikuwa natangaza?
Good news.
Njoo kwa mimi nimeanzia. Mali nimeanzia ya kwamba alifufuka.
Where I'm starting. He was risen, which we preached since last week, that he was risen.
Ile tulitangaza tangu wiki jana ya kwamba alifufuka. Njoo Yesu akawaelezea, mwende mkawaeleze watu, mtangazie watu, mueleze waniamini.
So Jesus told them, go tell people, preach to people, tell them, believe in me.
Jambo la nne, haleluya, ishara ya miujiza
The fourth thing, miracles and signs.
ni kuamini.
Believe.
Jambo la nne katika miujiza,
The fourth thing in miracles.
jambo la nne katika ishara za ufufuo
The fourth thing in the signs of resurrection is believing.
ni kuamini. Amini, amini, amini.
Believe. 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 If you believe, everything will be good.
Ukiamini mambo yote yatakuwa salama. Hata hivi unatuona hapa, sio kusema mambo yote iko sawa, lakini tunaamini.
Even if you see me now, it's not like everything is okay. But I believe.
Ninaamini.
I believe.
Yesu akasema uambie waamini, waamini.
Jesus said, tell them, believe, believe.
Na mimi niko hapa nieleze mtu amini.
And me, I'm here to tell somebody, believe.
Unataka muujiza?
You want miracles?
Amini, amini, amini.
Believe. Believe. Believe.
Kuamini nini?
Believe what?
Yesu alikufa kwa sababu yangu, alimwaga damu yake juu yangu, alinisamee makosa yangu yote.
Jesus died for me. He poured his blood for me. He forgave my sins.
Haya yote ni mambo ya kuamini.
Everything to believe.
Kwa yeyote anayetaka muujiza
To anybody that want miracle,
anahitaji kufanya nini?
they need to do what?
Kuamini.
To believe.
Mtu yeyote, haijalishi anakaa namna gani, haijalishi anaishi wapi, kwa ye kupata muujiza lazima aamini.
Anybody. It doesn't matter how they look. It doesn't matter where they live. For them to receive a miracle, they need to believe.
Sema haleluya!
Amen.
Lazima aamini. Jaribu kuuliza jirani yako, kweli unaamini?
Ask your neighbor, do you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Sababu kuamini ni njia ya baraka yako.
Because believing, it's a way of your blessings.
Kuamini ni funguo kufungua ile mambo unataka.
Believing, it's a key. Open what you need.
Kuamini inafaa ufikie kwa mambo ulikuwa unatarajia.
Believe helps you reach your destination.
Kuamini, kuamini.
Believing. Believing.
Yesu akasema muambie wapate kuamini, watakaoamini watapata uzima milele, wasioamini hawataokolewa.
Jesus said, tell them to believe. Those who will believe, they will be saved. Those who will not believe, they will not be saved.
Inamaanisha mtu mwenye haamini anapotea, lakini mtu anaamini atapata uzima wa milele.
It means those that do not believe, they are lost. Those that believe, they will get salvation.
Je, unaamini?
Do you believe?
Je, unaamini?
Do you believe?
Yesu akaendelea kusema, na ishara hizi, napenda hiyo neno sana, na ishara hizi zitafuatana na wote wanaoamini.
Jesus continued telling them, these signs and these signs, they will follow each one that believes.
Wale wote wanaamini, hii ishara itafuatana nayo, watatoa mapepo.
Those that believe, these signs will follow them. They will remove evil.
Haleluya! Manake wateleza mapepo, toka
They will tell demons to leave and they will leave.
pepo, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo.
Leave. Leave. In Jesus' name.
Wanani?
Those that believe.
Wale walioamini, wale walioamini watelezea pepo, toka.
Amen. They will tell demon, come out, and it will come out.
Na wale walioamini watashika nyoka kwa mikono na haitawafanya kitu.
And those that believe, they will touch snakes with their hands, and it will not hurt them.
Shida ni nini?
The problem is what?
Kuamini.
Believe.
Kuamini.
Believe.
Kama unaamini, hata nyoka utashika kwa mkono, haitakuuma.
If you believe, even the snake, you will hold it with your hands, and it will not hurt you.
Nyoka ni nini?
What's a snake?
Nyoka ni hali ya nguvu ya giza aina yoyote,
It's difficult situation of any kind.
mambo ambayo ni mbaya sana, ambao watu wanaogopa.
Hard situation that people are Scared of.
ambao watu wanasema hii haitamalizika,
That people say it is never going to come to an end.
we utaishika na mikono na haitakusumbua.
You can hold it with your hands and it will not hurt you.
Itafika kwako, itakuwa tu ni kama kitu ya bure.
It's going to come to you. It's just going to come like a simple thing.
Hiyo ndio alama ya kushika nyoka na haitakufanya kitu.
That's a sign of holding a snake, and it's not going to hurt you.
Hiyo ndio ilifanya Yesu siku moja akatembea juu ya bahari.
That's what made Jesus walk above the sea.
Unajua juu ya bahari ni kuwa juu ya mambo mabaya iko chini ya bahari.
You know, above the sea is being above everything that's bad.
Chini ya bahari kuna nyoka, chini ya bahari kuna nge, kichwa chini ya bahari kuna mamba mtu, kichwa chini ya bahari kuna vitu vibaya mingi sana.
Underneath the sea, there's snakes. Under the sea, there is a lot of things. Under the sea, there is mermaids. Under the sea, there's a lot of bad things.
Lakini Yesu akatembea juu.
But Jesus walked above the sea.
Alipotembea juu ni alama ya kwamba nimeyashinda yote.
When he walked above the sea, it's a sign that I overcome everything.
Ambia mtu nitayashinda yote.
Tell somebody, I overcome everything.
Nitayashinda yote.
I will overcome everything.
Sababu kama Yesu alitembea juu ya bahari, akakanyaka vitu vyote vibaya chini yake, hata mimi nikimwamini, hizi vitu vyote mbaya nitazikanyaga.
Because if Jesus walked above the sea, he stepped on everything that was bad. Even me, if I believe everything that's bad, I will step on them.
Nitakanyaga nyoka, nitakanyaga majaribu, matatizo yote nitakanyaga chini na mimi nitasonga.
I will step on snakes. I'll snake on my temptations, every problems. I'll step on them. And I'll go ahead.
Ndio maana Daudi
Jesus said, David said, I've passed
akasema, nimepita katika bonde uvuli wa mauti, lakini sitaogopa, kwa kuwa Bwana yuko pamoja nami.
through the valley of the death, but I will not fear, because Jesus is with me.
Mtu mwenye kuamini atapita mahali kuna shida, hataogopa.
Somebody that believes, they will pass through difficulties, they will not be scared. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kuamini atapita mahali ya shida, hataogopa, kwa kuwa atajua ya kwamba Bwana yuko pamoja naye.
Those who believe, they will pass in difficulties, they will not be scared, because they will know Jesus is with them.
Basi Yesu akasema, ile ni ishara ya ile niko nasema, watakaoamini watashika nyoka, watakunywa kitu ya kuwafisha,
Jesus said, that's the fourth sign I'm talking about. Those that believe, they will hold a snake, they will eat what is going to hurt them, but it will not hurt them.
hakitawasumbua. Na ingine ile akasema wataweka mikono yao, haleluya, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapokea uponyaji.
And he also said, they will put their hands. They will put their hands on the sick, and they will get healed.
Haleluya.
Amen.
Itafanyika kwa nani?
It will happen to who?
Mwenye kuamini.
Those who believe.
Mwenye kuamini inamaanisha kama uko mgonjwa, unaamini Yesu Kristo, unaamini ufufuo wake ni muujiza, unaamini ya kwamba alikufa kwa sababu yangu, utashika nyoka, haitakusumbua.
Those who believe. It means if you are sick, you believe in Jesus. You believe the resurrection of Jesus. You believe that he died because of me. You're going to hold a snake. It will not hurt you.
Utakunywa kitu ya kufisha, haitakusumbua.
You will drink something that will kill you, but will not kill you.
Utaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapokea uponyaji.
You lay your hands on the sick, and they will be healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua problem ni nini?
You know what's the problem?
Kuna wakati unaweka mikono juu ya mtu, wewe unaomba kwa imani, lakini huyo mtu uko naombea hana imani.
There's time you put your hands on people, you pray by faith, but that person you're praying for, they don't have no faith.
Tumeombea watu wengi katika dunia.
We have prayed for so many people.
Kuna watu ambao mambo yao yamekuwa salama na wengine mioyo yao ni migumu, banaangalia shida yao ni kubwa.
There are some people, their problem was good, and some, their heart is very hard. They see their problem is really big.
Haleluya!
Amen.
Wengine tunaweka mikono juu yao, tunaomba, lakini mambo haitendeki.
We put our hands on them, we pray, nothing happens.
Sio sababu anaombeana na imani,
Not because the person that's praying doesn't have faith.
ni sababu huyu mtu anaombea hajaamini.
It's because the person we are praying for does not believe.
Ndio kichwa ya ujumbe kubwa.
That's the reason they are believe.
Amini, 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 amini.
Believe. Believe. Believe.
Unapenda mafanikio, unataka mambo kuwe salama, amini.
Do you want progress? You want everything to be good? Believe.
Nitamalizia mali.
I will finish from there.
Siku
One day, one day,
moja Yesu akasikia habari ya ndugu yake Lazaro alikuwa amekufa.
he heard about the story of Lazarus was dead.
Alipoanza kwenda kwa Lazaro, madada yake wa Lazaro wakasikia hiyo habari, wakasikia Yesu yuko anakuja.
When he started going to Lazarus, his sisters heard the story. They heard Jesus was coming.
Martha akakimbia kwa barabara, akamweleza Yesu, kama ulikuwa hapa ndugu yangu angekufa.
Martha ran. He told Jesus, if you are here, My brother was not going to die.
Yesu akamwambia, neno natoka kukuelezea, ukiamini ndugu yako atakuwa mzima.
Jesus told her, the word that I just told you. If you believe, your brother will be okay.
Amini.
Believe.
Ukiamini mambo yako itakuwa salama.
If you believe, everything will be okay.
Ukiamini utaenda mbali.
If you believe, you'll go far. If you believe, problems will pass.
Ukiamini shida itapita.
If you believe, sickness will go.
Ukiamini magonjwa itaenda. Yesu akamweleza Martha, ukiamini ndugu yako atakuwa salama.
Jesus told them, if you believe, your brother will be okay.
Martha akasema ndio, nimeamini.
Brother said, I believe.
Wanaelekea kaburini.
They went to the tomb.
Bakiwa wanafika kaburini, Yesu akamweleza, mtoe jiwe ile mlifunga kwa mlango.
When they arrived there, Jesus told her, remove the stone that you close at the door.
Martha ule ule mtu mmoja, sema mimi hapana.
Martha, the same person, say, oh no, not me, not me, not me.
Sema mimi hapana. Mimi hapana. Bana mweleza toa jiwe.
They told her, remove that stone.
Akasema huyu mtu anaanza kuoza.
She said, uh-uh. This person is rotten.
Ilishakuwa siku tatu eko kaburini.
She's very rotten. 3 days now, she's in the tomb.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus,
Huyo mtu mmoja walimwambia, ukiamini ndugu yako atakuwa salama.
they told her, if you believe, you will be fine.
Yesu anafika kwa kaburi, anamwelezea toa jiwe.
Jesus arrived at the tomb and told her, remove the stone.
Akasema hapana, anaanza kunuka.
She said, no, it smells.
Angalia imani ya watu.
Look at the faith.
Angalia imani ya watu.
Look at his faith.
Ninaamini, lakini niko nasema alishakuoza.
You believe? But I say she is rotten.
Ninaamini mambo yangu itakuwa salama, lakini watu wengi wanakuwa na mambo kama hii
You believe your problems will be okay? A lot of people have this type of problem.
haikuwake mzuri.
They say it's not good.
Niko mgonjwa, watu wengi wanakuwa na hii magonjwa wanakufaka.
I'm sick. Everybody have this sickness. They die.
Hata mimi naona nitakufa tu.
I think I'm going to die too.
Amini.
Believe.
Amini.
Believe. If you believe, everything is going to be okay.
Ukiamini mambo yako itakuwa salama. Ishara zinazofuatana na ufufuo.
Signs comes with resurrection.
Kutambua Yesu alifufuka, kutambua ya kwamba alikuja kwa sababu yangu, kuamini ya kwamba alimwanga damu yake sababu yangu mimi,
Believing that Jesus was resurrected, believing that he came for me, believing that he shed his blood for me,
kutangaza habari yake kwa wengine,
preaching the gospel to others,
na kuamini ya kwamba haya mambo mabaya yote yanaenda na Yesu alipokuwa msalabani kwa Golgotha.
believing that everything that's bad went away with Jesus at the cross.
Ndiyo maana alisema akiwa pale msalabani kwa Golgotha, akasema yote amekwisha.
That's why he said, when he was at the cross, he said, everything is finished.
Alisema imekwisha. Alisema imekwisha. Kalvari
Alisema imekwisha.
imekwisha. Alisema
Alisema imekwisha.
alikufa, akafufuka, akapanda mbinguni.
He died. He was resurrected. He went to heaven.
Jambo kubwa liko hapa ni kuamini.
The big thing here is believing.
Ukiamini mambo yako yatakuwa salama.
If you believe, everything is going to be okay. If you believe, there's not going to be any mountain ahead of you.
Ukiamini hakuna mlima itasimama mbele yako.
If you believe, even those that are dead, they will be resurrected.
Ukiamini hata aliyekufa anaweza kufufuka. Ukiamini hata ile mambo haikuwa inaendelea vizuri itaendelea vizuri.
If you believe, even things that's not working out, it will be okay.
Je, unaamini?
Do you believe?
Nataka siku ya leo mwambie Yesu, nisaidie katika kutokuamini kwangu.
I want today, tell Jesus, help me with my unbelief.
Nisaidie niamini.
Help me to believe.
Nione kama yote inawezekana kwako.
Help me to know that everything is possible.
Sababu alisema pale msalabani kwa Golgotha, yote imekwisha.
Because he said at the cross, everything is finished.
Tunapoimba wimbo hii, anza kutafakari ni mambo gani makubwa mbele yako ambayo unaona haiwezekani.
As we sing this song, meditate what is difficult in front of you that you think is not possible.
Alisema imekwisha. Alisema alisema
Alisema imekwisha. Alisema imekwisha.
Kalvari
Alisema imekwisha.
imekwisha,
Alisema imekwisha.
masumbufu,
Alisema
Neno lako, tusaidie kuitangaza neno lako, tusaidie kuamini ya kuwa Baba ulikufa kwa ajili yangu.
Wengine hawasikie mzuri, wengine wapitia shida, wengine wako na ukosefu, umaskini, kilio na mafadhaiko, mambo mengi yaendelee vizuri.
Baba wangu, nakutegemea Bwana, nalitegemea jina lako, nategemea uweza wako, nategemea ukuu wako, nategemea Baba ishara na miujiza yako.
Oh Yesu, wakati tetemeko iliingia, wakati tetemeko iliingia, tetemeko Yesu, tetemeko ingie, tetemeko ingie, ukaleta utofauti, tetemeko ingie, mili ya watakatifu itoke, tetemeko ingie, Baba, watu wakapate mambo waliokuwa wanahitaji.
Mungu mwema, nakutegemea mfalme mwaminifu, nakutegemea Baba wa uwezo, nakutegemea Mungu mwaminifu, nakutegemea Baba wa vyote vinavyoonekana.
Ufufuo uingie, sababu ulifufuka, hauko tena kaburini, ulifufuka.
Nipe neema Bwana ya kutegemea, kukuamini wewe, kukutarajia wewe, kukukimbilia wewe katika kila hali, Mungu wetu.
Yesu Kristo, ninakutukuza, ninakuinua, nasema ni wewe, hakuna Mungu kama na wewe, hakuna atakayefananisha nawe.
Asante kwa sababu ishara na miujiza yako Bwana itaandamana pamoja na maisha yetu.
Utukufu ni wako, mamlaka ni yako, rehema ni yako Baba. Wewe ni Bwana. Baba, ninakutukuza, ninakuinua Bwana wa mbingu na nchi.
Tegemeo letu ni wewe, msaada wetu ni wewe, tumaini letu ni wewe, ngao letu ni wewe.
Onekana mfariji, onekana jibu, onekana ngao. Yesu, ondoa milima, ondoa matatizo, waliokuwa wanalia, waliokuwa wamekata tamaa, waliokuwa wamevunjika moyo, Yesu waondolee matatizo.
Asante Bwana, maana unasema yote yalikwisha pale msalabani, yote yalikwisha, matatizo yalikwisha, magonjwa yalikwisha.
Simama nao Bwana, watie nguvu, watie nguvu Bwana wa mbingu na nchi.
Oh Yesu, tusaidie Baba, tusaidie Baba, tuimarishe Baba, tupiganie Baba, tushindanie Baba, tusimamishe, kwa sababu wewe ni Mungu.
Baba, kanisa hili tunakuhitaji Mfalme. Milima iliyokuwa mbele yetu, matatizo iliyokuwa mbele yetu, Baba niondoa katika jina la Yesu Kristo. Baba, matatizo iliyokuwa juu ya kanisa lako, watu wana struggle, wanapitia shida, Baba unasimamisha katika Yesu Kristo.
Asante kwa wema, asante kwa neema, asante kwa neema, asante kwa ukuu, asante Baba kwa uaminifu wako.
Wanapanga mipango ya fundraising, ache ikafanikiwe, mipango ya uchango wa pesa ikafanikiwe, wanapanga mipango ya maharusi ikafanikiwe, wanapanga kusaidia mchungaji pale, ukawasaidie, kwa kuwa ulisema imekwisha Bwana, imekwisha Yesu, nimetangaza imekwisha.
Tunakushukuru Bwana. Asante Yesu. Asante Yesu. Oh Yesu. Asante Bwana. Oh Yesu, asante Bwana.
Ambia Yesu imekwisha, kilio yangu imekwisha, imekwisha.
Kuwa Baba, magonjwa yote yamekwisha, yote pale msalabani yamekwisha.
Mweleze Baba, imekwisha, sitalia tena, imefika mwisho, sitalia tena.
Mungu wetu, asante Baba, asante Yesu, asante Yahweh,
Oh, imefika mwisho Bwana, sababu ulisema imekwisha Baba. Asante kwa wema huu, asante kwa fadhili hii, asante kwa baraka hiyo, kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe Mungu wangu, wewe tumaini langu, wewe msaada wangu, hakuna mwingine wa kukimbilia, ni wewe peke yako Bwana.
asante Bwana.
Ninakuinulia macho elelelele, Baba mfalme wa ajabu, oh msaada wangu, mfalme wa amani, Bwana wa rehema yote, onekana Baba katika mipango yetu yote, onekana katika kanisa hili, onekana katika makanisa la Buffalo, onekana katika manyumba ya Wakristo wanaokuamini wewe Yesu Kristo, wakuamini wewe Yesu Kristo. Baba, weka tena tumaini, mipango yote tunayopanga ipokee mafanikio, sababu wewe ni Bwana. Onekana Bwana wa mbingu na nchi, wewe ni Baba, ninakutukuza mfalme. Alisema
Alisema imekwisha.
Kalivari ulikatala kwa mfalme wa ajabu.
Alisema imekwisha.
Esha alisema
Alisema imekwisha.
msalabani. Asante mfalme wa ajabu.
Alisema imekwisha.
Isha alisema.
Alisema imekwisha.
Sijue kuna mtu pale wa imani anasema, mimi mchungaji unikumbuke. Mahali pote huko, simama tu, kinua imani yako, inua mikono yako, sababu nataka niombe. Nami ninajua ya kwamba hata watakaoshika nyoka haitawadhuru, watakunywa kitu cha kuwafisha hawatakufa. Najua uko pale unasema, Mungu wangu nikumbuke, hiyo shida napitia, hiyo matatizo napitia ipate kuondoka. Nenda kuomba kwa imani, na kama kuna mtu mwenye kuamini, yanaenda kuwa yake. Asante Yesu Kristo, asante mfalme wa ajabu, asante Mungu wa rehema zote, Mungu wa fadhili zote, mwenye kutenda mambo makubwa makubwa yanayopita ufahamu wa wanadamu. Wewe mwenye kutuonesha ishara, ukaambia Mariamu ya kwamba ukiamini yote itawezekana. Ukamwambia Martha, ukiamini inawezekana, ndugu yako atakuwa mzima. Nami nimeeleza mtu siku ya leo, haijalishi ile daktari alimuelezea, haijalishi ile watu walisema, haijalishi ile familia yake ilisema, haijalishi hata ile moyo wake mwenyewe ulisema, nimevunja sasa, nimevunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, tawala Bwana.
Utawala wako Baba ushuke sasa, moto wako Bwana ingia katika tumbo hiyo, moto wako Yesu, moto wako, nimetuma moto wako Bwana, moto wako ndani ya tumbo hiyo, moto wako Yesu Kristo katika tumbo hiyo, katika tumbo hiyo ipokee uponyaji sasa, tumbo hiyo ipokee uponyaji.
Oh Yesu, jitukuze Bwana, tawala, tenda Yesu, tenda Mfalme, tenda Jehova, tenda Bwana, jitukuze Yesu, jitukuze Yahweh.
Tukuze Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika Yesu Kristo, moto wa uponyaji katika tumbo ya dada hiyo, moto wa uponyaji katika tumbo ya mama huyo aliyekuwa analia usiku na mchana tumbo.
Oh Yesu,
Siku ya leo imefika mwisho.
kumbuke Bwana, kumbuke Yesu.
Siku ya leo kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo imefika mwisho.
Oh Yesu, asante Bwana,
Mama huyo aliyekuwa na shida, matatizo yaliyo katika boma hiyo, katika familia hiyo, wanasema Baba tukumbuke. Yesu, nawacha mikononi mwako.
kumbuke Bwana, tenda Yesu, tenda Yawe.
Jitukuze Yesu wangu, jitukuze Baba. Ninajua Baba, nilikuwa nalia ukaondoa kilio ndani mwangu, nilikuwa nimekata tamaa ukanitia nguvu. Baba, kumbuka mama huyo, kumbuka mzee yule, kumbuka kijana huyo amefika mwisho, hajue la kufanya.
Oh yes, oh yes, tie nguvu Bwana.
Yesu mwenye kututia nguvu. Wewe ambao uko tena kaburini, simama Baba, simama Yesu.
Mama Yesu, tenda Yawe.
Yote amekwisha siku ya leo, kilio imekwisha siku ya leo. Amani na faraja irudi katika moyo wa ndugu huyo. Amani na faraja, amani na faraja, faraja yako Yesu Kristo.
Oh yes,
Ninakushukuru Baba, sababu ulisema ndani ya moyo wangu ya kwamba atakayeamini, atakayeamini. Ninakushukuru sababu Baba, kuna mtu mmoja ambaye ameamini. Haijalishi wako mamilioni hapa, lakini kuna mtu mmoja anaamini. Acha hii mambo ikawe yake katika jina la Yesu Kristo.
oh yes,
Akaseme nimemwona Bwana, akaseme siku ya leo sio kama jana. Siku ya leo yale nimeona leo, Mungu ametenda katika maisha yangu. Jina lako likainuliwe milele na milele. Wakatangaze jina lako mbele ya mataifa, wakatangaze jina lako kwa vizazi vyote, waseme hakika Mungu anaishi, wakasema hakika Yesu alifufuka.
oh yes, oh yes.
Ninakushukuru Yesu, ninakushukuru Baba, sababu ninajua inawezekana.
Asante Bwana, asante Yesu.
Ninakushukuru sababu najua inawezekana. Pokea sifa Bwana, pokea shukrani sababu unaenda kuonekana. Amani inayopita ufahamu wa wanadamu ikatawale katika moyo wa dada huyu, kwa sababu wewe ni Mungu.
Oh yes.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana kutie nguvu, uzidi kuamini ya kwamba inawezekana na itakuwa yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Sema the grace.
Of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Bwana watie nguvu, wawasafirishe katika